Good afternoon and welcome to KTN Sports. I'm Jeff Mugira, and we begin here in Nairobi. The Sports Cabinet Secretary, Salim Mvurya, is confident that Kenya will deliver a successful African Nations Championship, that is CHAN, and the 2027 Africa Cup of Nations that's supposed to be held in Nairobi alongside Uganda and Tanzania. Mvurya, accompanied by FKF President Hussein Mohamed and Local Organizing Committee Chairman Nicholas Musonye, toured Kasarani and Nyayo Stadium yesterday, which are earmarked to host the tournament. The draws of the tournament are scheduled for January 15th at KICC in Nairobi. That is along this week.
Viwanja vyote hivyo vitakuwa sawa, hiyo Kasarani itakuwa sawa na Nyayo itakuwa sawa. Kwa hivyo viwanja vyote hivyo vitatumika, na hata ile police sacco ile ya ulinzi, ile mbili ya hapo Kasarani ya training na hata ile ya Kiambu, zote hizi viwanja hizo zitatumika na zitakuwa tayari. Kwa hivyo hakuna tashwishi, kwa sababu ukiangalia kiwanja ya Nyayo, kazi sana iliyobaki ni kuweka mataa na tayari wamesimamisha milingoti na siku mbili tatu hizi zimebaki wataweza kukamilisha. Na pia nimeridhika na makubaliano yale tumekubaliana kwamba by Wednesday kazi hizo nyingi zitakuwa zimekamilika. Kule Kasarani vile vile kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea na kufikia Ijumaa zitakuwa zimekamilika, kwa sababu kazi kubwa pia itakuwa ni mataa. Yamebaki mataa kama 57 ambayo pia yanawekwa pale na pia nyasi zinaendelea kupangwa vizuri hapo. Kwa hivyo hakuna tashwishi kwamba kuna kiwanja ambayo pengine kwa njia moja ama nyingine itakuwa hitilafu.
Still on matters football, to some news that my director Okidi does not want to hear, that Shabana FC beat Tusker United.